Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'assalam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahu azza wa jalla anatuambia bismillahir rahmanir rahim, Qaf wal Qur'anil Majid. Qaf, na hapa kwa Qur'an ambayo ni tukufu. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajib, bali wao wasioamini wameshangazwa na kujiwa na muonyaji miongoni mwao. Kwa nini muonyaji huyu ni binadamu mithili yao? Wakasema waliokufuru, hichi ni kitu cha ajabu, imekuwaje mtume ni basharun mithluna? Aidha mitna wa kunna turaba dhalika raj'un ba'id, hivi sisi tukishakufa na tukageuka kuwa ni mchanga, huo si ni mrejesho wa mbali? Anatuambia nini Muhammad? Kwamba tutarejeshwa upya, tutafufuliwa kama tumekufa tukachakaa tukaoza, mwishowe tukageuka kuwa mchanga. Kama kuna kurejeshwa kweli, mbona ni jambo liko mbali mno hilo? Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, Allah anasema sisi tumejua mpaka kiwango cha miili yao kilichopunguzwa katika ardhi. Nani ushaliwa mwili wake robo? Nani ushaliwa mwili wake nusu? Nani kabakia mwili kasrobo tu? Nani ndugu zangu Waislamu kashamalizwa na ardhi? Yote hayo tunayajua. Wa indana kitabun hafidh, na kwetu sisi kuna kitabu kinachohifadhi kila kitu. Kuna lauhul mahfudh, ndani yake yameandikwa mambo kwa ufafanuzi. Ndugu zangu Waislamu, ni nani inapita katika akili yake kwamba kidogo na kikubwa, kitu ambacho yaghfulu anhu al-aqlu al-bashari, akili ya binadamu inaghafilika nacho, lakini Allah hakughafilika nacho. Nani inampitikia kwamba mpaka haya kumbe sisi tumeyasahau, lakini mbele ya Allah yamedhibitiwa. Kuna mengi tunayasahau. Mwanadamu hajawahi kujiuliza pengine ana nywele idadi gani, pengine hajawahi kujiuliza idadi ya ndevu zake, lakini Allahu azza wa jalla anayajua mambo jumlatan wa tafsila. Ni kiwango gani kimeliwa na ardhi katika makaburi, mpaka hilo tunalijua. Huo ndio ukamilifu wa ilmu yetu. Basi na ukamilifu wa kudra utapelekea wanadamu wafufuliwe, wakusanywe. Bal kadhabu bilhaqqi lamma jaahum fahum fi amrin marij, bali wao wameikadhibisha haki ilipowajia. Kwa hiyo wao wako katika jambo la mkorogeko, wamejichanganya, hawajaiona haki. Na wallahi al-insan ambaye katafautishwa na wanyama wengineo, kama ataitumia akili yake iliyomfanya aitwe al-insan, akili itamwambia kufufuliwa kupo. Mbona kuna maajabu katika kuanzishwa tena dume na jike, mwanamume ana sauti ya kiume na mwanamke ana sauti ya kike. Mbona kuna maajabu ya kuumbwa, kaumbwa bila utashi, jinsia asiyoichagua. Hakuna anayetaka kuzeeka, lakini pakiwa na umri, ashaykhukhatu, ule uzee unamjia mwanadamu. Na mwisho ni almaut alladhi qahara bihi alinsan, mauti ambayo Allah amemtenza nguvu nayo mwanadamu, kamuonyesha nguvu zake jalla waala. Wafalme wanamalizwa kwa mauti, watu wanamalizwa, wasomi mbalimbali, wala hakuna mahakama ya kumsimamishia mashtaka Allah azza wa jalla. Huyo ndiye al-Qahhar na ndiye al-Muqtadir, akitaka lake linakuwa wala hashindwi. Kisha Allah akaanza kuonyesha adilla. Adilla hizi zinamsaidia Muislamu kumuongeza imani yake na yakini yake ya kufufuliwa ili ajiandae na maisha yajayo. Adilla hizi zinaichukua akili ya kafir almulhid ambaye haamini uwepo wa Mungu au haamini kufufuliwa, zinamleta katika al-iman. Afalam yanzuru ila as-samai fawqahum, Hivi hawa hawajaiangalia mbingu iliyo juu yao? Kaifa banainaha, tumeijenga vipi? Wazayyanaha, na vipi tumeipamba? Wama laha min furuj, wala mbingu haina mipasuko wala nyufa. Wal arda madadnaha, na ardhi tumeitandaza. Wa alqaina fiha rawasi, na tukaweka katika ardhi milima. Wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij, na tukaotesha katika ardhi katika kila aina ya mimea, matunda mbalimbali, nafaka mbalimbali, na kila kimoja kina ladha yake na utaratibu wake. Tumeyafanya hayo tabsiratan lilibad, tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib, ili hicho kiwe ni kifumbua macho. Kama jicho la mwanadamu limefumba halioni haki, kama mwanadamu amekuwa na shaka, basi hayo tunayataja tabsira, yamfungue macho mwanadamu. Wa dhikra likulli abdin munib, na ili iwe ni ukumbusho kwa kila mja anayerudi kwa Allah na kuleta tauba. Wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji yaliyobarikiwa. Faanbatna bihi jannat wa habba alhasid, na kwa maji hayo tukaotesha mashamba na nafaka zinazovunwa. Nani kafikiria, ndugu zangu Waislamu, maajabu ya kuletwa mvua katika ulimwengu? Yaani ulimwengu ili uendelee kuwepo na wanadamu ili waishi kwa ukamilifu katika maisha yao, wanahitajia mvua, na hakuna mwanadamu ambaye analeta mvua, bali ni Allah Jalla wa Ala ndiye ambaye ameiumba mvua akaileta, na anaileta kwa ajili ya manufaa ya hawa wanadamu. Allah ndiye ambaye anaifanya kazi hiyo, na yeye ndiye ambaye anayeotesha. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, ni sisi ndio ambao tunayomwaga maji hayo, na sisi ndio tunaipasua ardhi na kuitoa miche na mimea mbalimbali. Yote anayafanya Allah haya. Inatakiwa mwanadamu atafakari, amjue na ajue kwamba kama inavyooteshwa mimea ikatoka ardhini, naye atatolewa ardhini. Wanakhla basiqat, na tukaotesha mitende mirefu. Laha tal'un nadid, mitende yenye matunda yaliyopangwa vizuri. Angalia tende namna zilivyopangwa, aliyepanga vile mutarakiba, zikiwa zimepandiana zile tende, ni yeye peke yake. Rizqan lilibad, tumeyafanya hayo iwe ni riziki kwa waja. Wa ahyaina bihi baldatan maita, na kwa mvua hiyo tukahuisha mji uliokufa. Kadhalika alkhuruj, basi namna hiyo hiyo wanadamu watatolewa makaburini mwao kama mche unavyotolewa kutoka kwenye ardhi. Wallahi, ni katika mambo yanayoongeza yakini ya mwanadamu ya kufufuliwa, ili ajipange, ajiandae, kile kitendo cha kutolewa mmea katika ardhi, ardhi iliyokufa. Na mwanadamu ni kama mmea, atatolewa kwenye ardhi, ataoteshwa upya, atakuja juu. Itateremka mvua katika muda ule ulioko baina ya parapanda la kwanza na la pili, 40 aman, miaka 40 hiyo. Wataota wanadamu katika makaburi yao, halafu watatolewa mithili ya mbegu, kwa sababu mwanadamu kafanana sana na mti. Wallahu anbatakum minal ardi nabata, Allah amekuotesheni nyinyi wanadamu kutoka katika ardhi mithili ya nabat. Kadhabat qablahum qaumu Nuh, wameshakadhibisha kabla ya hawa watu wa Nuh. Hata watu wa Nuh walisema hakuna kufufuliwa, walisema tukigeuka mchanga huo ni mrejesho wa mbali, hakuna tena kufufuliwa mwanadamu, wala haliwezekani hilo. Kilichomshinda mwanadamu yeye kaona kinamshinda na muumba wake, akajisahau, kaletwa bila ya kutaka, akapewa macho na masikio na viungo na akapewa uhai. Albad'u dalilun ala al-i'ada, kuanzishwa ni dalili ya kurejeshwa. Kama walivyoanzishwa wanadamu watarejeshwa. Wamekadhibisha kabla yao watu wa Nuh, wa ashabu rassi wa Thamud, na wale watu waliyemtia mtume wao kisimani kisha wakamfukia wakamuua, na wao pia walikadhibisha. Na watu wa Thamud walimkadhibisha Saleh, wa Ad wa Fir'aun wa ikhwanu Lut, na watu wa Ad walikadhibisha, na Fir'aun alikadhibisha, na watu wa Lut walikadhibisha. Mbona nyinyi Makureishi sio wa mwanzo? Wa ashabul aika, na watu wa kichakani walimkadhibisha mtume wao Shuaib. Wa qaumu Tubba, na watu wa Tubba walioko Yaman nao waliishi wakakadhibisha mtume wao. Kullun kadhaba ar-rusul fahaqa wa'id, wote hao walikadhibisha mitume, kemeo langu likathibiti juu yao. Hawa kwa upepo ulioangamiza, wale kwa ukelele wa malaika, Wengine ardhi yao iliberuliwa juu chini, wengine walipigwa mvua ya mawe, wengine waliletewa adhabu ya gharqa ya maji. Allah Jalla waala ameleta makemeo yake katika dunia hii. Dunia ina historia ya adhabu hii, tena za namna mbalimbali. Waliadhibishwa watu tofauti. Afaayina bil khalqi alawwal, je, tulishindwa sisi tukachoka katika uumbaji wa kwanza? Tulipoumba kwa mara mwanzo tumechoka? Bal hum fi labsin min khalqin jadid, bali wao wako katika haira, wako katika labs, wako katika kuchanganyikiwa juu ya umbile jipya. Walisahau umbile la kwanza. Walaqad khalaqna al-insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, wallahi tumemuumba mwanadamu na tunajua mpaka yanayopita katika nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu naye kuliko hata mshipa wake wa shingo. Idh yatalaqa almutalaqiyan, wakati ule malaika wawili wanapopokea matendo yake, ajue mwanadamu kwamba tuko karibu naye, kila anachotenda, kila anachokisema, bali anachokiwaza na kukifikiria Allah anakijua. Pale wanapopokea wapokeaji wawili, ani yamini wa ani shimali qa'id, kuliani mwa mwanadamu na kushotoni mwake wapo malaika hao wamehudhuria. Ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid, hatamki mwanadamu kauli yoyote ila kuna malaika ambaye raqib anaichunga kauli hiyo, anaisubiri itoke tu. Atid yuko tayari kuandika. Ina maana kwamba mwanadamu yanawindwa maneno yake, vinawindwa vitendo vyake, kaghafilika, lakini Mola wake hajaghafilika naye. Ghafilun ghairu maghfulin anhu, kawa ni mwenye kughafilika, lakini malaika hawajaghafilika naye. Yupo mwanadamu, na mwanadamu kama atakuwa na imani akawabeba hisia hii kwamba shaitani muda wote ananiwinda antie katika maasi, na malaika wakati wote wanawinda vitendo vyangu wayaandike, ina maana ya kwamba kawa ghafil mwanadamu baina ya viumbe ambao wako naye wamemkodolea macho, huyu anataka mpeleke jahannam, na malaika yuko tayari kuandika kwa kutii amri ya Mola wake kila akitendacho. Shaitan anamwinda mwanadamu katika masaa yake yote mwanadamu, na Allah ndo akamuita al-qarin, kaambatana na mwanadamu muda wote. Akiamka tu saa 8 za usiku kafikiria kusali tahajjud, shaitani yuko pale anamwambia alaika lailun tawilun farqud, una usingizi mrefu bado lala, mbona nafasi ipo bado, endelea kidogo. Na wakati huo kama atatenda jambo na malaika yuko pale, yumacho halali anaandika. Na ndio maana wote wawili wakaitwa qarin hawa. Almalaku qarin, malaika ni qarin, kaambatana na mwanadamu anamuinda katika kila alichokitenda anachokisema. Na shaitan ni qarin, yuko ameambatana na mwanadamu anamuinda kila wakati, anataka mtie katika maasi. Mwanadamu yuko katika hatari kuliko digidigi na swala aliyekosa furaha porini. Nchi kavu anawindwa na simba, na akinywa maji mamba anamsubiri, na kila mmoja anamnyatia. Mamba ananyatia huku ili alete kishindo cha ghafla ashike, na simba tunamjua anavyonyemelea. Basi mwanadamu yuko hatarini kuliko mnyama huyu mlaji majani ambaye yuko katika pori linalotishwa. Yusadu fil barri wal bahr, anataka awindwe katika maji na katika nchi kavu. Mwanadamu ni zaidi, kwa sababu yeye ni muabbad, ni kiumbe wa milele, milele ya ufalme au ya adhab. Nas'alullah salamata wal afiyah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, al-insan baina al-adamain, mwanadamu yuko baina al-adam za aina mbili. Kutokuwepo kwa mara ya awali, alikuwa hayupo kisha akaletwa, halafu atakufa hatokuwepo tena, hatokuwepo katika maisha haya, bali atakwenda katika maisha mengine, na hayo ni mauti ambayo yamebeba ladha ya uchungu na yanalevya. Na ndiyo maana aliye katika mauti anakuwa katika maruerue, maruerue ambayo sheitani anapenda ayachukulie kama ni fursa ya kuiteka akili ya mwanadamu na kumfanya afe kafir, iyadhan billahi min dhalik. Wajaat sakratul mauti bilhaq, mauti na mvinyo wake umekuja mvinyo wa mauti kwa haki. Dhalika ma kunta minhu tahid, Hilo ndilo lile ambalo wewe mwanadamu ulikuwa ukilikwepa. Wanufikha fi sur dhalika yaumul wa'id, na baragumu litapulizwa, na hiyo ndiyo siku ya kemeo. Yale makemeo ambayo Allah ameahidi ya kuadhibu waja adhabu za aina kwa aina, ndiyo siku imefika hiyo. Ma kana mauuda sara mawjuda, kile kilichokuwa ni ahadi sasa kimepatikana, kipo. Ni ahadi ya muda mrefu aliambiwa hiyo. Siku hiyo sasa inadhihiri, inatokezea. Hiyo ndiyo siku ya waid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, na kila nafsi itakuja ikiwa imeambatana na malaika ambaye saiq anaiongoza, anamsubiria pale kuliko mgeni anavyosubiriwa airport, na kashaekewa bango na jina lake. Moja kwa moja anaona ala kwamba mie mwenyeji wangu ndiye huyu ananipeleka hotelini. Basi hivyo hivyo mwanadamu akisimama tu, saiq anamuongoza, anamwambia twende mahala husika, katika uwanja wa kukusanywa. Wa shahid, na mwingine shahidi ana matendo na faili lake la amali. Wote wawili wanamshika wanampeleka. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ataambiwa ulikuwa umeghafilika na ili jambo. Fakashafna anka ghitaak, tukaondoa leo kizuizi, unaona kila kitu leo. Fabasaruka alyawma hadid, leo jicho lako limekuwa lina nguvu, hakuna kinachofichika. Waqala qarinuhu, atasema yule malaika aloambatana naye, qarin wa kwanza malak huyo, malaika ambaye kaambatana naye atasema hadha ma ladayya atid, Mola wangu haya hapa ndio nayo yako tayari, matendo yake yote ni haya. Anakabidhisha pale amali za mja nilionayo haya hapa. Kwa unyenyekevu mkubwa anasema malaika mbele ya Mola wake ambaye yeye malaika anamwogopa Mola huyo, ndani ya siku ambayo Allah ni al-Ghadban, amekasirika kasiriko si la kawaida. Waliodhulumu, waliofanya maasi, siku hiyo ndio itakuwa ni siku ya waidi juu yao. Malaika anapeleka, na Allah anawaambia malaika wote wawili, saiq na shahid, alqiya fi jahannam kulla kaffarin anid, leo nyinyi wawili mtieni katika jahannam, akachomwe moto kila ambaye kamkufuru sana Mola wake. Anid, kawa ana inadi, anaikataa haki kwa inda. Manna'in lilkhairi mu'tadin murid, amekuwa ni mwenye kuzuia mali yake, hatoi katika uwanja ambao alitakiwa mali aitie. Hakuikumbuka zaka, alikufa mgonjwa na ana mali wala hakumsaidia kumtibu, ambapo baadhi ulama wanasema hiyo ni fardh kifai, ni fardhi ya kifaya, aokolewe anayetaka kufa. Na kama wote wamegomea kutoa mali zao kumtibu huyu, wote wamebeba dhambi katika watu wenye uwezo ndani ya jamii ya Kiislamu, kwa sababu kuiokoa roho ya mtu ni fardhun ala alkifaya. Wengine wanajua fardhi ni zakatu, kumbe kuziokoa nafsi ambazo nyingi zimekufa hakuna anayezingatia. Kila mmoja anaona nilichokichuma kwa ajili ya nafsi yangu. Nafsi zife, watu wakose matibabu, watajijua wenyewe. Haya matumizi ya lazima kuyatoa katika dini yatapelekea wakaadhibiwe watu. Huyu ni mannai lilkhair, alizuia sana khairi, mu'tad, kavuka mipaka, murid, anashaka juu ya akhira. Alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar, ambaye amejalia pamoja na Allah kwamba kuna muabudiwa mwingine, mushrik huyu. Faalqiyahu fil adhabi shadid, kamtieni katika adhabu kali, moto ambao ukali wake kuliko ukali wa moto wa dunia mara 70. Na kutakuwa na adhabu nyinginezo mbalimbali mbalimbali. Wa akhar min shaklihi azwaj, patakuwa na azwajun min al'adhab wa sunuf, aina kwa aina, na baadhi yake tumetajiwa katika Al-Qur'an. Kamtieni kwenye adhabu hiyo. Qala qarinuhu, sasa qarin wa kimalaika atasema, qarin wa kishaitan atasema, rabbana, mola wetu mlezi, mola wetu, ma atghaituhu, mimi sikumvusha mipaka yake huyu, sikumtia katika kufru na shirki mie, walakin kana fi dalalin ba'id, lakini mwenyewe alikuwa katika upotofu wa mbali. Siku hiyo hata sheitani anajitia, ananyenyekea, na yeye anaogopa, anajiweka mbali na hatia ya wanadamu, anasema mwenyewe kawa kwenye upotofu huyu. Sasa mzozo baina mpotolewa wa kibinadamu na sheitani aliyepotoa, kama ambavyo mizozo itaendelea jahannam baina wanadamu wao kwa wao waliopotoana. Inna dhalika la haq takhasumu ahli nar, hayo ni haki kugombana watu wa motoni.
Allah atasema qala la takhtasimu ladai, atasema msigombane mbele yangu. Waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, na hali ya kuwa nishatanguliza kemeo langu duniani. Ma yubaddalu alqawlu ladai wama ana bidhallamin lil'abid, kwangu mimi kauli haibadilishwi wala mimi si mwenye kudhulumu waja. Yauma naqulu li jahannama hal imtalat, siku hiyo tutaiambia jahannam umejaa. Wataqulu hal min mazid, nayo itasema kwani kuna ziada, lete tu. Yani moto una hasira juu ya waasi. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id, na janna nayo itakurubishwa kwa wacha Mungu isiwe mbali nao, italetwa wataiona hata kabla ya kuingia. Starehe zinaanza kuletwa pale, bisharat itakuwa karibu nao. Wataambiwa hadha ma tuadun, hichi ndio kile mlichoahidiwa. Likulli awabin hafidh, kwa kila ambaye kawa anarejea rejea sana kwa Mola wake, hata dhambi ndogo inamshughulisha, inamfanya arejee kwa Mola, anachunga sana uhusiano wake na Mola wake. Hafidh, anahifadhi matendo, anajihifadhi, anajilinda. Man khashiya arrahmana bilghaib, ambaye amemwogopa Arrahman hali ya kuwa hamuoni. Wajaa biqalbin munib, na akarejea kwa Mola wake na moyo wa tauba, moyo uliojirudi. Udkhuluha bisalam dhalika yaumul khulud, ingieni leo kwa amani, hiyo ndiyo siku ya umilele. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, humu watapata kila wanachokitamani na kukitaka, na kwetu kuna ziada tu ya starehe tutawapa watu. Allahumma ja'alna minhum. Wa kam ahlakna qablahum min qarn, na tushangamiza wangapi kabla ya hawa Makureish katika karne zilizopita nyuma. Hum ashaddu minhum batsha, wao walikuwa na nguvu zaidi kuliko hawa watu wa Adi na Thamud, wana nguvu kuliko hawa. Fanaqabu fil bilad, wakaanza kupekua pekua vijia vya kutoroka adhabu, wakawa wanatafuta njia za kutoroka. Hal min mahis, je kuna sehemu ya kuweza kukimbilia wakatoroka? Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb au alqa sam'a wa huwa shahid, hakika katika hayo kuna ukumbusho tosha, si kwa kila mtu, kwa mwenye moyo au yule atakayetega sikio hali ya kuwa yupo anahudhuria, anasikiliza vizuri haya maneno. Maneno ya Suratu Qaf yanamtosha muumini wa kweli kuleta tauba, kubadilisha ukurasa wake, akaondoka katika maasi akaingia katika utaratibu mpya wa maisha. Ni ukweli usiokuwa na shaka ndani yake uliopita, uliotajwa na Qur'an, na ni ukweli usio na shaka ndani yake unaokuja uliotajwa na Qur'an. Haya Allah ametutajia kwa mapenzi na huruma, lakini wallahi yatakuja na watu watayaona. Walaqad khalaqna as-samawati wal ard, na wallahi tumeumba mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyo baina mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, ndani ya siku sita. Wama masana min lughub, wala hujatugusa uchofu, hatujachoka sisi. Ni kinyume na walivyosema Mayahudi. Allah ndo aloumba peke yake, lakini akisema tumeumba, hiyo ni lugha ya kujitukuza jalla wa ala, na ndiye mstahiki wa utukufu. Mayahudi wanasema alipoumba Allah alichoka. Ni uongo waliouzusha kama ilivyo kawaida yao. Na Allah anataja dalili hizi awakumbushe hawa wenye shaka ya kufufuliwa kwamba tumeumba kwa maajabu. Na Allah si mhitaji wa siku sita, lakini pana somo hapo la kufundishwa wanadamu tamahul na tarayuth, mambo yao wasiwe na pupa. Hata muumba akaumba kwa siku sita, wakati angetaka angeumba kwa sekunde au chini yake, angesema kun fayakun. Na kuna hikma nyinginezo ambazo yeye anajua zaidi. Fasbir ala ma yaqulun, basi subiri ya Rasulullah juu ya wanayoyasema. Wasabbih bihamdi rabbik, na wewe daima mtakase Mola wako ukiwa unamsifu na kumshukuru. Kabla tulu'i shamsi wa kabla alghurub, kabla kuchomoza jua na kabla kuzama. Sali salatul fajr, sali salatul asr, fanya adhkar katika mida hiyo miwili. Wa min al-layli fasabbih, na katika nyakati za usiku mtakase Mola wako. Wa adbara sujud, na baada ya salawat ukae vizuri ufanye amali. Kuna watu wanakimbia baada ya sala ya faradhi kabla ya adhkar, wakati adhkar zina kheri kubwa na ni kheri ambayo wamepewa waumini lakini wameipoteza. Wastami' yawma yunadi almunadi, halafu sikiliza siku atakayoita muhitaji. Sikiliza vizuri. Min makanin qarib, atawaita watu katika sehemu iliyo karibu nao, na wataisikia watu wote sauti ya parapanda hilo.
Yauma yasmauna sayhata bilhaq, siku ambayo watasikia ukelele ule kwa haki. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndiyo siku ya kutoka makaburini. Inna nahnu nuhyi wa numit wa ilaina almasir, hakika sisi hasa sio wengineo, ndio tunaohuisha na ndio tunaofisha, na marejeo ya waja yatakuwa kwetu peke yetu, hawatoenda pengine wala hakuna atakayesahauliwa. Sawaan kana maqburan au maakula, ni sawa awe amezikwa kaburini au ameliwa yumo ndani ya chango za papa na za simba, na simba yenyewe kashakufa na kaliwa na wengine, lakini ataletwa huyo na aliyeyayushwa vile vile, hakuna atakayeachwa. Ilaina almasir yauma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa, siku hiyo ardhi itawapasukia watu watatoka mbio. Dhalika hashrun alaina yasir, huo ni mkusanyo kwetu mwepesi mno, tutawakusanya wote. Nahnu a'lamu bima yaqulun, sisi tunajua vizuri wanalolisema kufar hawa. Wama anta alaihim bijabbar, wala wewe si mwenye kuwatenza nguvu, wewe fikisha tu, wataona nguvu za wewe mwenye nguvu baada ya muda. Wewe fikisha tu. Fadhakir bilqur'ani man yakhafu wa'id, mtishe kwa Qur'ani hii, mkumbushe anayeogopa kemeo, yule ambaye anajijua mimi nimeumbwa na hisia, hisia ya adhabu naijua na starehe naijua, starehe nazitaka za janna na adhabu siitaki, kwa sababu laisa li tahammul, sina nguvu ya kusubiria. Mwanadamu dhaifu, subra ya adhabu ya dunia haiwezi, wala subra kukosa starehe ya dunia haiwezi, na hilo ni tone la starehe na tone la adhabu. Itakuwaje bahru ni'am wa bahru niqam, bahari ya neema au ya mabalaa? Ataiweza vipi katika hayatul khulud, uhai wa umilele, kwenda kukosa neema na ufalme akienda kwenye adhabu? Ataweza vipi? Naye ni dhaifu. Mkumbushe anayeogopa kemeo, nasi ogopa tutatambua na mbele. Nas'alullah salamata wal afia. Allahumma ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, nad'uka wa anta rabbuna wa ilahuna wa khaliquna, najjina minan nar wa adkhilna al janna. Allahumma nas'aluka an tunazzila alayna sha'abib rahmatika wa afdalik wa karamika wa judik. Allahumma innana nakhafuk wa nahnu narjuk, فارزقنا الجنة وجنبنا النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشفنا من الأمراض والأسقام، ونسألك حسن الختام. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم اجعلنا مع الذين عبدوك ووحدوك. اللهم إننا نسألك أن تجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداية للأجمعين. اللهم اجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم ارحمنا وارحم بنا وأكرمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم إننا نسألك اليقين ونعوذ بك من الشرك والبدع. اللهم ارزقنا التوحيد والسنة. اللهم اجعلنا من الطائفة المنصورة والفرقة الناجية. اللهم ارزقنا الإصابة، اللهم ارزقنا إصابة الحق. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك. اللهم اجعلنا لك عبادا حقا وصدقا. اللهم ارزقنا العبودية ورقا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.